Naam, habari za wakati huu na karibu kwa wakati mwingine ndani ya YouTube channel yako. Mimi ni Mary Joseph na right now niko na habari ambayo si nzuri sana kuhusu Wasafi Media. Ebana, TCRA imetoa adhabu kwa Wasafi TV kwa mara nyingine tena kutokana na kipindi ambacho kilirushwa mnamo tarehe 1 ya mwezi wa 11 mwaka 2021. Nazungumzia mwezi uliopita kupitia YouTube channel yao, na ilisambaa pia hata katika mitandao yao ya kijamii ikimwonyesha mtangazaji wao akihojiana na Nabii Sheila. Of course, mahojiano yale yalileta taswira mbaya, yalikuwa kinyume na maadili ya utangazaji, lakini pia hayakuwa na maudhui mazuri. Kwa hiyo wengi sana kipindi kile walipata kuyazungumzia kimitazamo yao, na hata pia Wasafi iliweza kuomba radhi kwa siku kadhaa, lakini leo mamlaka hiyo imetoa tena onyo na kuwataka Wasafi Media kuomba tena radhi sambamba na kutoa faini ya milioni 2 ndani ya siku 21. Na taarifa hiyo inasomeka hivi: Mamlaka ya mawasiliano TCRA imetoza faini ya shilingi milioni 2 kituo cha utangazaji cha Wasafi TV kwa kosa la kurusha kipindi kisicho na maudhui kwa jamii kupitia channel zake ama channel yake ya YouTube. Akizungumza na waandishi wa habari leo jijini Dar es Salaam, mwenyekiti wa kamati ya maudhui mamlaka ya mawasiliano TCRA Hans Gunze amesema Novemba 1 mwaka huu mtangazaji wao Jordan Mwasha kupitia channel ya YouTube alifanya mahojiano na Nabii Sheila ambaye alitoa kauli mbaya kukejeli dini ya Kikristo na kumuita Yesu tapeli. Alikuwa anapenda matajiri, ambapo kitendo hiko ni uvunjaji wa kanuni za maudhui. Aidha, amesema kutokana na kitendo hiko cha kukashfu dini ya Kikristo, kituo hicho walishusha video zote na kuomba radhi kupitia kurasa zake mbalimbali kwa watazamaji wake. Hivyo pamoja na kukiri na kuomba radhi, TCRA wamewapa tena onyo kali na kuwataka kuendelea kuomba radhi kwa jamii kupitia chaneli zao zote kwa kurusha tangazo litakalopigwa kila baada ya masaa 4 kwa siku 3 mfululizo kuanzia tarehe 23 mpaka tarehe 25. Sambamba na hayo, amekitaka chombo hiko kuhakikisha shughuli zake za kuhabarisha umma wanazingatia kanuni na sheria zilizowekwa pamoja na kuajiri wafanyakazi walio na weredi na wahariri mahiri ambao kabla ya habari kurushwa wanaipitia vizuri ili kuondoa ukakasi kwa jamii na sintofahamu kwa watazamaji. Na kwa upande wake, mkurugenzi wa kipindi hiko cha Wasafi Spencer Lameck pia ameishukuru mamlaka hiyo na amekiri kutoruhusu kosa kama hilo kujirudia tena na adhabu walizopewa watazitimiza. Ameahidi hivyo mkurugenzi wa vipindi. Lakini hiyo ndio habari kutoka kwa mamlaka hiyo, ambapo mapema kabisa siku ya leo amezungumza na waandishi wa habari mwenyekiti wa kamati ya maudhui mamlaka ya mawasiliano TCRA Hans Gunze, na amesema kutokana na kosa hilo basi media hiyo ama chombo cha habari hiko kitatumikia adhabu hiyo ya kutoa faini ya milioni 2 pamoja na kuomba radhi kwa siku 3 mfululizo kila baada ya masaa 4 kupitia channel zao, nazungumzia TV na kadhalika, kuanzia leo, kuanzia kesho tarehe 23 mpaka tarehe 25. Sambamba na hilo, ikumbukwe pia hii kwa mwaka huu, hii ni kama mara ya tatu. Of course hii ni mara ya tatu TCRA ama Wasafi inapewa adhabu na TCRA kwa kwenda tu kinyume na maudhui. Nikukumbushe tu ilikuwa ni Januari, ilikuwa ni mwezi wa kwanza mwaka huu hapa, mwanzoni kabisa mwa mwaka, kuna tukio fulani ambalo lilifanyika kwenye ile Tumewasha live concert, pale ambapo Gigy Money alionekana akicheza ama ikasiwa kwamba ni mavazi ya utupu, hivyo ikakitaka chombo hiko kutumikia tena adhabu, na walitakiwa kutumia siku hiyo kuomba watazamaji wake msamaha ama kuomba radhi kufuatia ukiukaji huo, na wakikaidi hatua zaidi za kisheria na udhibiti zitachukuliwa. Sambamba na hilo, kilipewa adhabu ya kutorusha matangazo yoyote yale kwa muda wa miezi kama 6 hivi, na hata Gigy Money pia alistopishwa kuendelea na kazi zake za sanaa kwa muda wa miezi 6.
Lakini ilipofika Februari 28 TCRA ilipunguza adhabu. Ilipofika Februari TCRA ilipunguza adhabu, kwa hiyo hakuweza kutumikia miezi yote hiyo, ilitumikia siku kadhaa tu, then msamaha ukapita, wakaendelea kurusha matangazo yao na tukaona wakaenda kempu Wasafi bana kujikoki ama kupata funzo vizuri, watu wakasema la, basi mkirudi huko mtakuwa watoto wema. Lakini haikuishia hapo. Mnamo Septemba ama mwezi wa 9 mwaka huu kuna kosa lingine tena ambalo lilibainika, napo ni kinyume cha maadili kupitia kile kipindi cha Mashamsham. Of course The Switch na Mashamsham ilitakiwa tena kuomba radhi umma kukiuka kanuni za utangazaji kupitia vipindi hivyo vya The Switch na Mashamsham. Kwa mamlaka hiyo tena ikasitisha huduma kwa kituo hiko kwa muda wa siku 7. Ilikuwa ni kuanzia Septemba 12 mpaka Septemba 18 mwaka huu hapa, na wakatakiwa tena kuomba radhi na hivyo yani. Kwa hiyo ni adhabu ambazo wametumikia Wasafi Media kwa mwaka huu, yani kwa kumbukumbu zangu Januari, Septemba na hata huu tena mwezi wa 12, ndo hivyo wamepewa hizo siku kadhaa za kuomba msamaha, wakifuatiwa na onyo kali. TCRA imewataka watumie weledi katika kazi zao, lakini zaidi kulipa hiyo faini ya shilingi milioni 2. Una neno gani kwa Wasafi kutokana na haya? Drop comment yako hapo, lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Mary Joseph nikutakia wakati.